Nusu fainali ya kwanza Simba dhidi ya Azam Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar imemalizika na Azam FC imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na beki wa katikati Lameck Lawi, na ndio goli ambalo limelala mnyama Simba, limemrudisha nyumbani Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na NBC, lakini pia na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mchezo wa leo bila shaka kwa walioshuhudia kuona, basi Simba Sports wamecheza mpira mbovu kweli kweli, hakuna muunganiko, hauoni nini wanakitafuta Simba Sports. Lakini Azam FC ni uzembe wao, lakini walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengi zaidi ya hiyo iliyopata, lakini mwisho wa siku wameambulia goli moja muhimu ambalo limefanikisha kutinga hatua ya fainali, ambapo wanamsubiri hapo kesho mmoja atakayetoboa kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Mchezo umemalizika vizuri, lakini ni kilio ni kwa wanasimba, wamepoteza mara ya pili mfululizo ndani ya msimu mmoja dhidi ya Azam FC. Mchezo wa mzunguko wa kwanza Azam amefanikiwa kushinda, lakini pia mchezo huu wa Mapinduzi Cup, lakini pia Azam ameshinda na amefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Bila shaka kuna kazi ya kufanya, au uongozi wa Simba una kazi kubwa ya kuongeza baadhi ya wachezaji katika maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia klabu haina muunganiko, kukosekana kwa Kibu Dennis, lakini pia Steve Mukwala na wachezaji wengine wachache ambao walikuwa AFCON, kunaifanya Simba isiwe na muunganiko kabisa, isijulikane inacheza mchezo wa aina gani. Bila shaka anapaswa kuongeza wachezaji huo ili kuwa na kikosi kipana wakati kama huu unapotokea, kusiwe na changamoto yoyote. Ikitokea mchezaji amepata majeraha, basi itakuwa ni kilio unyamani, kwa sababu kwa hali hii inasikitisha kweli kweli. Mnyama Simba amechezea na Azam FC ikafanikiwa kutinga hatua inayofuata. Subscribe ili upate habari zaidi.